Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Ladies and gentlemen, kama kawa, karibu sana kwenye DMG Digital. Moja kati ya story kubwa sana ambayo imetrendi usiku wa Jumatatu ni hii ya Rayvanny na Paula. Waliingia kwenye vita kali sana ya maneno. Yote pia ilianza mara baada ya Faima kuchukizwa na kitendo cha Paula na Kajala kumweka baby daddy wake kwenye reality show ya Behind the Gram. Mama Jaydan akaonya pia wasitumie video za Chui, lakini Paula akamjibu kwa kuanika shutuma nzito sana kwamba Chui alirekodi show hiyo kwa ridhaa yake, na tena walikuwa bado wanaendelea kujiiba licha ya kurudiana na baby mama yake. Hapa ndipo ambapo Chui aliamua kujibu na kuweza kuwataka kwamba wasitumie picha au video zake bila ridhaa yake yeye, huku pia akimwambia Paula kwamba ana domo kubwa sana. Ni vita maneno hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea kwenye Instagram, kila mmoja pia akiweka kwenye Insta story. Lakini kuanzia hapo pia wawili hao wakaanza pia kutupiana shutuma nzito sana, ikiwemo ya Rayvanny kumwambia Paula kwamba sababu ya kuachana naye ni baada pia kuweza kugundua kwamba ametembea na kaka yake ambaye anamheshimu sana kwenye mziki wake, na hakuweza kabisa kumtaja kwamba ni nani brother yake pia ambaye anamheshimu sana kwenye mziki. Lakini Paula pia akajibu kwa mfululizo wa shutuma hizo kwa ex wake ambaye ni Rayvanny, ikiwemo pia kutembea na mfanyakazi wa duka lake. Lakini cha kuchekesha zaidi ni majina ya kejeli pia ambayo alimpa ex wake, ikiwemo pia Nguchiro na Red Bull, huko pia akimshauri kwamba aende gym kidogo kwa sababu Rayvanny ni short fat guy. Swali kwa watu wengi sana ambalo wamekuwa wakijiuliza ni mtu gani huyo ambaye Rayvanny alikuwa akimzungumzia kwamba alitembea na Paula na ni brother yake pia ambaye anamheshimu sana kwenye mziki. So wakati naipitia story hii nikajaribu pia kuingia kwenye Insta story ya Rayvanny pia kuona kile ambacho amekiandika, amekiposti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya yeye na Paula. Moja kati ya kitu pia ambacho amekiandika kwenye Insta story yake, cha kwanza aliandika kwamba don't use my image without my approval. Kwenye Insta story nyingine tena aliandika kwamba nilikufuata kwa mapenzi, lakini pia kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe pia, and I'm so proud kuwa una furaha sana na mahusiano yako sasa hivi. Hadi leo pia hujui kwa nini pia tuliachana. Let me tell you, the day nilijua kuna neno kali kidogo hapa alitumia, au unatoka na my brother niliyemheshimu sana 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 kwenye mziki wangu, na unajua kwamba tunaheshimiana sana. Hapo ndipo ambapo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake? So kutokana na hicho pia ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, pia wadau mbalimbali pamoja na mashabiki pia ambao wamekuwa wakifuatilia wamekuwa na comments tofauti tofauti kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa ambaye nimekutana naye anaitwa Tite Benis. Yeye anasema kwamba mimi namwamini sana Dapau bwana. Ray bado kabisa nampenda, ndio maana anajibu kwa upole sana. Eti nani kamchezee mwenzie? Da, kumbe wanaume bana na nyie mnachezewa. Isha Madonna yeye ameandika kwamba vita ujinga, lakini classic_wasafi.brotherhood2 anasema eti ana domo kubwa, lakini Lord Hal TZ yeye kaandika kwamba kuachana ni vita only in Tanzania. Miraji yeye kaandika kwamba Rayvanny dai se kikweli namwamini. Lakini MC_Chibu yeye amesema kwamba da, hii imeenda sana. Na Ali Maruzuka anasema sasa hapo bana, da, tukae chini tujiulize ni kaka yake gani huyo kama so Diamond. Dunia hii ina mambo sana. Ila jamani, dada wa taifa sasa alisema kwamba tukamuona mzushi kuhusiana na hiki kinachoendelea. Okay. Lakini wa mwisho anaitwa Kijipua Chungu 2022 anasema kwamba kiukweli usije ukajaribu pia kushindana na mwanaume pia ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, maana kila atakachokisema bana kitaaminiwa. E bana, hiyo ni moja kati ya story pia ambayo imetrend kinoma kupitia kwenye Instagram au mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mmoja pia amekuwa akizungumza kile ambacho anakiona kwa upande wake ni sawa kabisa. Kaa karibu na mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Dodoma FM Radio, Dodoma_TV, lakini akaunti yetu ya YouTube inasomeka Dodoma TV, DMG Digital.
I'm out.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.